The Lord.
Tuombe kwa ajili ya neno la Mungu.
So let's pray for the word of God.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakutukuza,
Father, in the name of Jesus Christ, we glorify you.
kubariki.
We bless you.
Hakuna mwingine aliye
No one like you, like you.
kama wewe. Asante kwa utukufu wako, asante kwa
Thank you for the glory. Thank you for the respect that you have given us to hear your gospel.
umetupatia sisi kusikia Injili
Your gospel.
ambayo ni habari njema.
That is a nice message.
Mbariki kila mmoja aliyepo mahali hapa, kwa sababu ni mtu wa imani.
Bless each and everyone who is up here, for he is worthy.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunakushukuru Yesu kwa kuwa umetenda yote, kwa jina la Yesu, amen.
We glorify you, God, because you have done it all. In Jesus' name. Amen.
Ninawakaribisha wote kwa jina la Yesu Kristo.
I welcome you all in the name of Jesus Christ.
Kwa majina yangu naitwa Daniel Anthony Kitua,
My name's Daniel Anton Kitua.
ni mchungaji na pia ni baba wa watoto watatu,
I'm a pastor and a father to 3 children.
na Mungu alinipa mke mmoja.
And God has given me one wife.
Mke wangu anaitwa Spora,
My wife is called Sibora,
mabinti zangu mmoja anaitwa Jacqueline,
and my daughter is one is called Jacqueline.
tuko naye mahali hapa,
We're with her right here.
lakini pia yuko Rosemary
Also, we got Rosemary and Deborah.
na Deborah. Wanawasalimu kwa jina la Yesu,
They greet you in the name of Jesus Christ, and they love you.
wanawapenda. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini pia huyu mkalimani hapa
And who is translating here?
anaitwa Frank Maganga,
He is called Frank Maganga.
ni mtumishi wa Mungu, anaishi Dodoma,
He's a servant of God and lives in Dodoma.
naye anawapenda.
And he loves you.
Sisi kusudi la kuja Kasulu
Our aim of coming in Kasulu is to reunite Kasulu with God.
ni kuipatanisha Kasulu na Mungu wao. Injili ya kwanza ya Yesu Kristo
The gospel here,
aliyohubiri hadharani
who preach in the public,
pembeni ya mlima kule Galilaya,
in the upside of the mountain there at Galilee,
katika kitabu cha Mathayo sura ya 5,
is written in the book of Mark 5.
alizungumza heri saba, heri nane, habari ya heri nane
He said about eight good gospel messages
ambayo zinazungumzwa kwenye sura ya 5
that are spoken in verse 5,
mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 12.
chapter 5 up to verse 12.
Lakini ule mstari wa 9 Biblia inasema heri wapatanishi,
And that verse 9, the Bible says, what those who are want,
maana wataitwa wana wa Mungu.
for those will be called children of God.
Na sisi tumekuja kuleta upatanishi,
And we come here to unite people of God,
kumpatanisha mtu na Mungu wake
to make reunion between human and the Lord in the name of gospel.
kwa njia ya Injili. Haleluya!
Hallelujah.
Tutakuwa na habari njema.
We'll have good message, and we'll see God here,
Tutamwona Mungu akiponya, tutamwona Mungu akibariki,
and we'll see God blessing,
tutaona Mungu akifungua watu.
and we'll see God opens people.
Unaweza ukamuona mtu anatembea
You might see people are walking,
lakini ana shida nyingi.
but they got severe problems.
Unaweza ukamuona mtu hapendi Injili,
You might see a person don't like gospel.
sio kwa sababu yake,
It's not from him.
kwa sababu hajapatanishwa na Yesu.
It's only because he was not united with Christ.
Kwa hiyo Injili ni neno la upatanisho
So the gospel is reunion message to God,
kati ya Mungu na mtu wake.
between God and his people.
Ujumbe wangu wa leo
And today's message,
utaonesha kwamba wewe ni sura ya Kristo
and it will show you that you're of likeness of the Lord, and you're the servant of the ambassador of the God.
na ni mjumbe wa Mungu. Namshukuru Mungu sana.
And I thank God today.
Nimehubiri injili za aina mbalimbali
I've preached several gospel, and I've seen that God saves people, and I've seen God heals people.
na nimemwona Mungu akiokoa watu na nimemwona Mungu akiponya. Sikuja kuwalaumu wenye dhambi,
I didn't come to blame those who are in sin.
sikuja kuwalaumu wachawi,
I didn't come to blame the witches.
sikuja kuwalaumu watu mbalimbali.
I didn't come to blame anyone here.
Nimewaletea upendo wa Yesu.
But I just come to bring the love of God.
Ndiyo injili niliyopewa kuihubiri.
That's the same gospel that I've been given to preach.
Watu wa Kasulu, Mungu anawapenda hata kama uko mbali.
People of Kasulu, God loves you. Even if you are far, he was a lot of them.
Zilikuwa nyingi sana, lakini miongoni mwa sheria hiyo ilikuwa binti yoyote
Among the rules, it was any lady, while he getting pregnant, before getting married, she was taken, and she was taken to the great bush and tied up in the trees, in a lot of ropes, from chest up to the legs, and left there alone to die there, so as to die there.
akipata mimba kabla ya kuolewa alichukuliwa akapelekwa kwenye msitu mkubwa, akafungwa chini ya mti kwa kamba nyingi, kuanzia kwenye kifua mpaka miguuni, akiachwa hapo ili afe, ili afe. Kwa hiyo Mateso alipata mimba.
That kind of touch of getting pregnant,
Yule kijana aliyempa ujauzito
that man who impregnated her did not want her, rejected her.
akamkataa, akamkataa. Wakina mama wengi wamekutana na mateso hayo.
And a lot of women, they are experiencing this kind of torture.
Wanaume wengi sio waaminifu.
A lot of men are not faithful.
Anaweza akakuita kwa majina yote,
They might call you a lot of lovely words, any kind of name, but he is easily to leave you.
kila aina ya jina, lakini ni mwepesi kukuacha. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mateso.
Same happened to Mateso.
Waliamka asubuhi na mapema, wakaenda porini.
They woke up early in the morning and went at the bush.
Walipofika porini, kijiji kizima, yule mama wa mtoto Mateso
When they get at the bush, the whole village, that Mateso's mom cried a lot, cried a lot.
alilia sana, alilia sana. Hakuweza kubadilisha sheria.
She couldn't do and change the law.
Alikuwa anajua mwanaye ataenda kufa.
She only knew that her daughter gonna die.
Binti mdogo wa miaka 15 amepelekwa porini, amepelekwa porini.
Her little child, aged 15, at the bush. She was taken at the bush.
Baba yake amekuwa mkali,
His father was too unkind.
amekuwa mkali, amekuwa mkali, hana huruma tena.
He was unkind and angry. No more mercy for her.
Kijiji kizima
The whole village went there, went at the bush and tied her up at the tree so as to die there, to die with torture, and to be eaten by animals, and left their head there.
wakaenda porini, wakamfunga chini ya mti ili afe kwa njaa, afe kwa mateso, aliwe na wanyama wakali. Wakamwacha pale. Asubuhi saa 11
In the early in the morning, around 5 a.m., they went back at home.
wakarudi nyumbani. Walipofika nyumbani, mama alipomwona mume wake
While they reached at home, the mother, when he saw his husband coming, started crying, started crying.
akaanza kulia, akaanza kulia. Anajua hamuoni tena mwanaye,
He knew that he did not see his daughter.
ameachwa porini, ameachwa porini.
She's left at the bush. She's left at the bush.
Nisikilize mtu wa Mungu, unaweza ukaonekana huko nyumbani, lakini umeachwa porini.
Listen, child of God. You might be staying at home and sitting, but you are left at the bush.
Maisha yako yako porini, hakuna anayekuonea huruma, hakuna anayekupenda, unahangaika.
Your life is at the bush. No one even having mercy on you. No one loves you. You are.
Watu wengi wana mateso, watu wengi wana mateso, lakini dunia haiwaonei huruma.
A lot of people got tortured. A lot of people got tortured. But the world never have mercy on them.
Watu wengi sana, wakina mama wengi sana, wakina baba wengi sana wanaishi kwa mateso.
A lot of people, a lot of women, a lot of men, they are living in severe torture.
Mateso akaachwa porini,
Mateso was left in the bush.
akaachwa porini mchana kutwa.
She was left at the bush in the whole day long.
Alijuta sana,
She didn't want that to happen.
alijuta kwa kilichotokea.
And she really didn't want that to happen anymore.
Akamfikiria kijana aliyempa mimba,
And she thought of the man who impregnated her,
ambaye alimpa maneno mazuri,
that gave her nice word.
kama vile mabinti mnavyopewa maneno mazuri,
The same as young ladies get a lot of lovely words.
kama vile wakina baba mnavyopewa maneno mazuri,
The same as men who give lovely words.
lakini hawezi kusaidiwa tena.
But no one can help her again.
Aliyempa mimba akamwacha,
Though that who impregnated her left her.
yuko peke yake chini ya mti,
She was there alone under the tree, tied her, crying, and she cannot even swipe them.
amefungwa mikono, machozi yanatoka, hawezi kufuta, kamasi zinatoka, hawezi kufuta.
The mucus are going down. She cannot even swipe them.
Alilia machozi yakaisha.
She cried, even the cries wear out.
Nzi wakaja kwenye macho yake,
The flies came into her eyes and enter
wanaingia, wanaingiza vidudu, hawezi kuwaondoa.
and enter with some little thing. She cannot remove them since morning, since at the evening, no help.
Tangu asubuhi mpaka jioni haoni msaada.
Mateso amekaa chini ya mti.
Mateso staying under the tree.
Ikafika usiku, akawa na wasiwasi,
It reached at night. She was too worried.
ana wasiwasi, anajua wanyama wakali
She was too worried. She knew that animals could come over, could come and eat her, could come and eat her.
watakuja kumla, watakuja kumla. Mateso analia, Mateso analia, amelia mpaka akapoteza fahamu,
Mateso cries. She laments. She lamented until she lost her conscience.
mwili mzima umevimba,
Her whole body was glued.
amewekwa kamba, hana msaada.
She was tied with rope.
Mateso
No one to help her, Mateso.
usiku kucha hakuona msaada, akapoteza fahamu.
The whole night, she found no help, and she lost conscience.
Kulikuwa kuna daktari mmoja
There was one doctor.
ametoka mbali sehemu, anafanya uwindaji pamoja na waliofuatana nao.
She was from afar, and she was hunting alongside with other people who were along with him.
Alipofika kwenye lile eneo
While they approached that place,
akakuta majani yamekanyagwa,
he saw some steep days.
majani yameinama,
The grasses lay down, going that way.
yameelekea huku. Shukuru kwa ajili ya watu wao ambao wameamua kukuchagua.
I thank you for your people who chose to be with you.
Kwa jina la Yesu, kila roho zilizokuwa zinafuatilia maisha yako nazikemea, ziachie, toka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, every spirit that comes up to your life, I remove them to live. Be away.
Ninang'oa kila pando lililopandwa na
I distort everything that is within you, in your life.
kwenye maisha yao. Roho Mtakatifu, achilia ushindi juu yao
Holy Spirit, reveal victory to you and authority unto you.
na mamlaka juu yao. Tembea pamoja nao, usikubali yeyote akuache ambaye amekuchagua leo, katika jina la Yesu, amen.
Walk unto you. Don't let anyone to leave you that who have chosen you today. In the name of Jesus Christ. Amen.
Sasa nisikilize, kesho tutaomba kwa ajili ya wagonjwa.
Now listen to me. Tomorrow we'll pray for you.
Waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali,
Bring those who are sick and who got problems here, and we'll pray for them.
tutaomba kwa ajili yao. Lakini naomba mchungaji utoe maelekezo hawa, muandike majina yao ili tuendelee kuwaombea.
And I want the pastor here to give some information, to write your name so as we can pray for you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hebu kila mmoja kesho aje na rafiki yake.
Everyone tomorrow, come with your friend.
Kuna habari njema ambayo Mungu ameziandaa kwa ajili yako.
There is a good message that God has prepared for you.
Haleluya! Hebu nyosha mkono wako hivi.
Hallelujah. Raise up your hands like this.
Wangapi watakuja na rafiki zao kesho?
Come with your fellows.
Kesho kuna uzima na uponyaji pia.
Tomorrow will be full of life.
Yesu mwenye uponyaji atakuwepo hapa,
Jesus who saves will be here.
atakuponya shida yako.
Will save your problem.
Kasulu, njoo kwa Yesu.
Kasulu, come to Christ.
Kasulu, njoo kwa Yesu.
Kasulu, come to Jesus.
Amen.
Amen.
Basi tuombe yule kiongozi wa ibada aje hapa juu.
Let's pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
And Jesus from heaven bless you all.